Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Global TV, karibu tena kwenye movie recap ya Global TV, na leo tumehamia nchini Marekani. Jina langu ni Karen Batude. Kama ulikuwa bado hujafanikiwa kupata wasaa wa kucheki hii dude la Kimarekani linaloitwa The Thinning, kwa wale Waswahili wenzangu wa Buza na Tandika najua bado hatujaelewa vizuri. Ukisema The Thinning kwa Kiswahili chetu ni kuponda au kukonda. Basi mtakuwa mmeshanielewa hapo. Ila leo nitawapa kionjo kidogo cha The Thinning. Movie yetu inaanza kwa kuonyesha ni mwaka 2039, huku dunia imekuwa na mwongezeko mkubwa wa watu. Kwa upande mwingine, tunaonyeshwa Umoja wa Mataifa yani UN ikiwaamuru mataifa kupunguza ongezeko hilo la watu kwenye nchi zao kwa 5%. Kwa kutekeleza amri hiyo, nchi ya Marekani inaanzisha sheria mpya iitwayo Thinning. Sheria hiyo nchini Marekani, wanafunzi walitakiwa kufanya mtihani kila mwaka, na ambao hawatoweza kufikisha maksi zilizopangwa wanachukuliwa na walinzi na kuchomwa sindano za sumu. Sasa nikuulize mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Global TV, hivi sheria hiyo ingeanzishwa Tanzania tungepata kweli wanafunzi mashuleni au wazazi wangekubali kweli watoto wao waende mashuleni? Haya, mtu yaache. Movie inaendelea kwa kumuonesha Laina Michael akimfundisha mwanafunzi wa sekondari anaitwa Simon. Simon anaonekana kupata wakati mgumu sana kwenye kutatua mafumbo ya hesabu. Laina akatoa kijibox kidogo ambacho kilikuwa kina lenzi na kumkabidhi Simon na kuzivaa zile lenzi. Na mara baada ya kuzivaa akapata uwezo wa kufumbua mafumbo yale yote ya hesabu. Sehemu nyingine ya movie tunaona tunatambulishwa kwa Edward Blake Redding, mtoto wa governor wa jimbo la Texas. Hapa tunaona Edward Blake ambaye ndiye mtoto wa governor wa jimbo la Texas akitoroka usiku nyumbani kwao na kwenda kumuona mpenzi wake anaitwa Ellie kwenye gari lake. Akiwa na mrembo wake ndani ya gari, wanaanza kupiga story kuhusu mtihani wao siku ya kesho. Mrembo huyo Ellie anaonekana kuwa na hofu juu ya mtihani huo, lakini Blake alimtoa wasiwasi na kumwambia anaamini watafaulu. Wakiwa bado wanapiga story, ghafla akatokea mlinzi wa baba yake Blake akamchukua Blake na kumpeleka ofisini kwa Dean. Hapo tunaona Dean akimind kweli kweli kitendo cha Blake kutoroka usiku kabla ya mtihani wake. Dean anamfokea sana kijana wake. Dean anaamini mrembo yule Ellie ndio anamchanganya kijana wake. Haya, tuendelee. Dude letu linasonga na ni siku nyingine tena. Wanafunzi wanaonekana wakiwa wamejipanga kwenye mistari tayari kwa kukaguliwa na walinzi kabla ya kuingia kwenye chumba cha joto, kama wakusoma wanavyoita wenyewe. Anyway, tusongeshe gurudumu ambapo tunamwona Blake akimfuata Laina na kumwomba moja ya lenzi yake ya kusomea, lakini kwa wakati huo Laina alikuwa ameshaigawa. Basi Laina na rafiki yake Kellan Woods wakiwa wamesimama kwenye mistari ili waingie ndani. Mwanafunzi mmoja akakutwa amejiandika mikononi mwake. Alipokamatwa alijaribu kuleta janja janja za Jerry na Tom, lakini kwa bahati mbaya walinzi waliweza kumdhibiti na kumkamata barabara. Tukiachana na habari hiyo, tunarudi ndani ya shule, tunaona wapendanao Blake na Ellie wakipeana kumbato la mwisho kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Kigongo kinaendelea kwa kuonyesha wanafunzi wakiwa wameshamaliza mtihani wao. Punde si punde matokeo yakatoka. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Mwalimu alianza kuita majina ya wanafunzi waliofeli mtihani ule. Wanafunzi waliokuwa wamefeli wanachukuliwa na walinzi na wengine walikuwa wanajaribu kutoroka, lakini waliweza kudhibitiwa barabara na walinzi wale wenye uchu kweli kweli. Chuma chetu kinaendelea kukata mawimbi. Tunauona utatu mtakatifu Laina, Kellan na Blake wakiwa wamefaulu mtihani huo, wakiwa bado wanasikiliza majina. Ghafla kipenzi cha moyo wa Blake, Ellie, aliitwa na jina na mwalimu, na kama ilivyokuwa kawaida ya dakika ni kupiga tu vivyo hivyo kwa walinzi wale. Wakisikia jina lako basi wanakuchukua bila kupepesa macho. Baada ya kutoka darasani, Blake anampigia baba yake na kumwomba amsaidie mpenzi wake, ila baba yake alikataa katu katu kumsaidia katika hilo na kumwambia ndivyo sheria ilivyo. Blake anaonekana akiwa amekasirika. Blake aliamua kujitoa muhanga kupambana na mlinzi huku akimwambia Ellie akimbie, lakini haikuwezekana. Basi mwaka mmoja baadaye tunaonyeshwa masaa 24 kabla ya mtihani mwingine wa The Thinning kuanza. Tunaonyeshwa mdogo wake wa Laina aitwaye Karen akiwa anajiandaa na mtihani wake wa kwanza wa The Thinning. Ghafla ilisikika hodi mlangoni. Alikuwa ni mwalimu wa Laina, yani Miss Birch, ambaye aliamua kuchukua uangalizi wa Laina na Karen baada ya mama yao kufariki. Tukirudi kwa Blake, anaonekana akijirekodi video akiwa na mawazo ya kuandika majibu ya uongo kwenye pepa yake. Ikawa usiku, ikawa asubuhi, mtihani unaanza na baadaye wanafunzi wanamaliza mtihani. Huku nyuma gavana anakuta video ya kijana wake aliyekuwa amejirekodi. Mheshimiwa gavana anaamua kuvuta waya kwa Mason King ambaye ndiye mastermind na kupanga matokeo shuleni hapo, akimwamuru amfaulishe kijana wake Blake bila kujali maksi atakayokuwa amepata. Kama ilivyo kawaida ya masterminders, hawa ni wazee wa kuchora plan na kusuka mifumo. Basi bana, mastermind wetu Mason anabadilisha matokeo kwa kumfaulisha Blake na kumfaulisha Laina. Ni muda sasa wa matokeo ambapo kila mmoja roho inakuwa juju. Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hapo ndipo kila mwanafunzi class pale walibaki wakitizamana tu waliposikia jina la Laina lilipotajwa kinywani mwa mwalimu yule kwamba amefeli mtihani. Hebu nikuulize tu mtu wangu, vipi mlivyokuwa shuleni alafu matokeo ya somo fulani yakatoka na yule mwenye akili darasani anatajwa amefeli mtihani? Yaani kuna namna fulani hivi darasa lazima lipigwe na butwa, alafu unasema Mungu wangu, sasa kama yule amefeli mimi nitakuwa nimefanyaje?
Basi hata kwenye movie hii Miss Birch anaonekana kuwakataza walinzi wasimchukue Laina, akidai kwamba Laina ni mwanafunzi bora darasani, lakini ilikuwa kama dua tu la kuku, siku zote alimfikii mwewe, au kwa lugha ya mtaani wanakwambia alikuwa kama anatwanga maji kwenye kinu, maana hakuna mlinzi yeyote aliyeweza kumsikiliza. Na kwa bahati nzuri mwalimu aliweza kucheza kama Pele baada ya kufanikiwa kumkabidhi Laina kikadi ili akipata nafasi akimbie. Kikadi kile kilitumika kama ufunguo. Usiku ule kwa wanafunzi waliofaulu mtihani ule ulionekana ni wakula good time, yani wenyewe wanakwambia ni mwendo wa kuzivunja tu, au kwa kibongobongo wanakwambia tunakutana pale kitambaa cheupe kupanda juu ya meza, yani wakiwa wanaenjoy kwenye viunga vya shule hiyo. Anakuja gavana ambaye pia ndiye dini wa hiyo shule, anapata wasaa pia wa kutangaza nia yake ya kuwa rais wa Marekani, huku akiwa akisifu mfumo wa elimu anavyouendesha kwa kuwa hodari kwenye mfumo wa elimu kuliko nchi zote. Sasa upande wa pili kwa kijana Blake anaonekana akimpiga mlinzi mmoja na kufanikiwa kuingia katika chumba cha seva, yani cha kuhifadhia data. Nyie mapenzi haya. Haya, tuendelee. Tukirudi pia kwa Laina, ulikuwa ni muda sasa wa kukutana uso kwa uso na malaika mtoa roho. Lakini ghafla umeme ulikata shule nzima na kufanya wanafunzi wale watake kukomboa nafsi zao, lakini mbele ya askari wale wenye roho chafu na mbaya hawakuweza kufua dafu. Lakini kwa Laina aliweza kutumia kikadi kile alichopewa na mwalimu na kukimbia. Baadaye Mason anakuja kujua Laina haonekani, hivyo wakaanza kupitisha msako. Laina anasaidiwa na Blake. Blake anamwambia Laina anaamini kwamba kuna uhuni umefanyika kwenye yale matokeo. Wawili hao waliamua kujificha katika matundu ya kupitisha hewa na kuanza kufuatilia nyaya za mtandao zinazoenda kwenye chumba cha data. Kwa wakati huo shule bado ilikuwa giza totoro kutokana na Blake kukata umeme. Upande wa pili tunaonyeshwa taarifa zinawafikia wazazi, na wazazi wengi wanaonekana wakijali kuhusu hali za watoto wao. Tunaonyeshwa Blake na Laina wanafanya jaribio la kuingia kwenye chumba cha seva mara kadhaa na kushindikana. Kijana mtukutu anayeonekana kuwa na utukutu mwingi, yani Blake, inamlazimu ampige mlinzi ili aingie ndani ya chumba hicho. Laina anafanikiwa kuingia ndani ya chumba hicho na kuanza kukagua matokeo yake. Alishangazwa kuona amepata 98 lakini amefeli, ila Blake amepata 15 lakini amefaulu. Eli aliamua kuangalia matokeo zaidi na kuona matokeo ya rafiki yake Eli alipata 88 lakini alifeli. Huku kuna wanafunzi wengine ambao wapo ambao wao walipata maksi chache na wanaonekana wamefaulu. Sasa hii kitaalamu tunaweza tukaita haijalishi unajua nini ila unamjua nani. Anyways, nisiseme mengi. Movie inaendelea kwa kuonyesha Kilan akipokea ujumbe kutoka kwa Laina, na alishangazwa pia na matokeo yanavyokuwa yanapangwa kihuni. Anaamua kumtumia barua pepe rafiki yake ambaye ni mwandishi wa habari, na kwa haraka waandishi wanafika katika shule hiyo na kuanza kutoa taarifa kuhusu upangwaji huo wa matokeo unaofanywa na gavana ambaye ndio dini wa shule hiyo. Sehemu nyingine tunaonyeshwa mwenyekiti wa chama cha siasa akimpigia gavana na kumtishia kwamba nafasi yake ya urais itachukuliwa na mtu mwingine kutokana na hiyo kashfa ambayo imeweza kusambaa kwa watu wengi ndani ya muda mchache kwamba matokeo yanayopandishwa ni batili. Sasa movie inaendelea na tunamwona Dini akiwa anahutubia gavana, anatupa mashtaka yote kwa Mason na kusema kwamba Mason yeye ndio alikuwa anafanya yote hayo na yeye hakuwa anajua chochote. Sehemu nyingine tunaona Mason anampigia Dini akiomba ruhusa ya kuwaua wanafunzi wale, lakini Dini anamgomea Mason na kumwambia wanafunzi waliofaulu waachiliwe na wale waliokuwa wamefeli kiukweli wachukuliwe na kwenda kuuawa kwa kuchomwa sindano. Hivyo Mason anamwachilia Laina pamoja na wanafunzi wengine waliofaulu mtihani. Movie inaendelea na kumuonesha Laina akimbusu Blake, lakini wakati huo huo Blake anachukuliwa na walinzi kwa ajili ya kwenda kuchomwa sindano ya sumu. Baada ya lockdown kuisha, tunaona Laina anaungana tena na mdogo wake mdogo Karen pamoja na Miss Birch. Tukirudi kwa wanafunzi waliochomwa sindano, inaonekana wakiwa wamechukuliwa na kupelekwa sehemu ya tofauti kidogo. Cha kushangaza, tunaona wanafunzi wakiwa wanazinduka kutoka kwenye usingizi mzito, na hapo ndipo tunagundua kuwa kumbe wanafunzi wale walikuwa wakichukuliwa na kupelekwa sehemu nyingine, huku wakiwa wanafanya kazi kama watumwa kwenye makampuni ya mamilionia. Langu jina ni Karen Batuda na hii ni Global Recap kutoka Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.